Viongozi wa kundi la waasi linaloongoza nchini Syria wamesema kuwa maafisa wake 14 wa Wizara ya Mambo ya Ndani wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika shambulizi la kuvizia lililofanywa na vikosi vinavyomtii rais aliyepinduliwa madarakani Bashar al-Assad magharibi mwa taifa hilo. Mapigano hayo yamefanyika siku ya Jumanne karibu na bandari ya Mediterranean ya Tartus. Ripoti zinasema kuwa vikosi vya usalama vilivamiwa wakati vikijaribu kumkamata afisa wa zamani wa magereza kuhusiana na jukumu lake katika gereza maarufu la Saidnaya karibu na mji mkuu wa Damascus. Wiki mbili zilizopita, Rais Bashar al-Assad alipinduliwa na vikosi vya waasi vinavyoongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Shirika la haki za binadamu la Syria lenye makao yake nchini Uingereza limesema wanamgambo watatu waliuawa katika mapigano hayo. Katika hatua nyingine, vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa mamlaka ya Syria imeweka amri ya kutotoka nje usiku katika mji wa Homs. Taarifa zinasema kuwa zuio hilo linatokana na machafuko baada ya video inayodaiwa kuonyesha shambulio kwenye hekalu la Alawite lililopo katika mji huo. Alawite ni dhehebu dogo lenye waumini wachache nchini humo, ikiwemo familia ya rais aliyepinduliwa madarakani Bashar al-Assad. Hata hivyo, wizara ya mambo ya ndani ya Syria imesema video hiyo ni ya zamani iliyoanzia kwenye mashambulizi ya waasi huko Aleppo mwishoni mwa mwezi Novemba, na ghasia hizo zilitekelezwa na makundi yasiyojulikana. Kwa mujibu wa shirika la haki za binadamu nchini humo la SOHR, limesema mtu mmoja aliyekuwa akiandamana ameuawa na watano kujeruhiwa katika mji wa Homs, ambapo pia maandamano yameripotiwa katika miji ya Tartus na Latakia pamoja na mji wa Qardaha alikozaliwa Rais Bashar al-Assad.